Na wezi wataingia jehanamu.
Njozi ya mpira mkubwa sana wa moto aliyouona mjumbe wa Mungu Ellen G. White mwaka wa 1904, 1904, ulioonekana mpira mkubwa sana ukishuka kutoka mbinguni na kuangukia jengo ama majengo kule katika eneo hilo la Nashville, Tennessee, Marekani. Sikia simulizi yenyewe ndipo nikupatie maelezo baada ya hii simulizi katika kitabu cha Volume 20, Letters and Manuscripts, Manuscript 188, 1905, paragraph 13. When I was at Nashville, I had been speaking to the people, and in the night season there was an immense ball of fire that came right from heaven and settled in Nashville. There were flames going out like arrows from that ball. Houses were being consumed. Houses were tottering and falling. Some of our people were standing there. It is just as we expected, they said. We expected this. Others were wringing their hands in agony and crying unto God for mercy. You knew it, said they. You knew that this was coming and never said a word to warn us. They seemed as though they would almost tear them to pieces to think they had never told them or given them any warning at all. Na kupatia haya maelezo kwa Kiswahili wakati huo na kuwekea uangalie mji wa Nashville, Tennessee, Marekani unavyoonekana majengo yake, nikikusomea taarifa kwa Kiswahili. Nilipokuwa huko Nashville, nilikuwa nikinena na watu, na majira ya usiku kukatokea mpira mkubwa sana wa moto ulioshuka moja kwa moja kutoka mbinguni na ukaanguka Nashville. Kutoka kwa huo mpira kulichomoka miali ya moto kama mishale. Nyumba zikawa zinachomeka, nyumba zikaporomoka na kuanguka. Baadhi ya watu wetu walikuwa wanasimama pale, wakasema, limetokea vile tulivyokuwa tunatarajia. Tulilitarajia hili. Wengine walipigapiga vidole vyao kwa uchungu, wakimulilia Mungu awahurumie, wakasema, ninyi mulilijua hili, mulijua hili lilikuwa linakuja, na hamkusema neno hata moja la kutuonya. Walionekana ni kana kwamba walitaka kuwararua vipande vipande, kwa sababu hawakuwa wamewaambia wala kuwaonya hata kidogo. Umeuona mji huu wa Nashville, Tennessee unavyoonekana na majengo mazuri sana. Huo ndio mji ambao mjumbe wa Mungu alionyeshwa ya kwamba moto utashuka kutoka mbinguni uangukie jengo ama majengo pale, na jengo ni moja litakaloangukiwa, alafu mishale ama miale ya moto itashuka kama mishale na kuangukia majengo mengine. Acha nikulete mahali kabisa ameandika ni jengo gani ambalo litachomwa. Volume 19, Letters and Manuscripts, Manuscript 152, 1904, paragraph 21. There was a scene presented to me. It was the night before the Sabbath. That is when the scene was presented. I looked out of the window, and there was an immense ball of fire that had come from heaven, and it fell where they were casting buildings with pillars. Especially the pillars were presented to me. And it seemed as if the ball came right to the building and crushed it. And they saw that it was branching out, Branching out, enlarging, and they began to cry and mourn and mourn and wring their hands. Maelezo mengine ni yale ambayo nimekusomea, vile ambavyo watu wetu walisema ya kwamba tulikuwa tunayatarajia haya, na watu wakaanza kuwalaumu kwamba mbona hamkutuambia. Acha nikusomee hii taarifa kwa Kiswahili ninapokuonyesha hili jengo ambalo aliliona. Kuna tukio nililoonyeshwa. Ilikuwa ni wakati wa usiku kabla ya Sabato. Huo ndio wakati nilipoonyeshwa hilo tukio. Nilitazama kuelekea nje ya dirisha, kisha nikaona mpira mkubwa sana wa moto uliokuwa umeshuka kutoka mbinguni na ukaanguka mahali walikuwa wanajenga nyumba na nguzo nyingi, au wanajenga namna ya kujenga ya kukasti nyumba na nguzo nyingi. Hizo nguzo nyingi ndizo hasa nilizoonyeshwa, na ilionekana kwamba huo mpira uliangukia hilo jengo na kuliponda, na wakaona kwamba ulisambaza miali huko na huko na ukaenea, na wakaanza kulia na kuomboleza omboleza na kupigapiga mikono yao. Jengo aliloliona mjumbe wa Mungu ndilo hilo unaloliona, ambalo limejengwa mfano wa hekalu la miungu ya Wayunani ama Wagiriki. Hili jengo mfano wake wa kwanza ulijengwa kule katika eneo la Nashville, Marekani mwaka wa 1897. Hili jengo lilipojengwa, lilijengwa kama jengo la maonyesho ya wakati mmoja tu. Lilikuwa litumike kwenye maonyesho fulani tena liondolewe. Kwa hivyo wakajenga kitu kama kipanda. Wakatumia mbao na matofali machache na plasta. Plasta si ya simiti, ni plasta hii kitambaa ambacho kimewekwa na unga unga mgumu hivi, kama ile plasta ambayo wagonjwa wanawekewa, plasta kama ile yani. Walijenga tu jengo ambalo ni temporary la muda tu, wakimaliza maonyesho walikunje tena waliondoe. Wakapata kwamba hilo jengo limependwa. Lilijengwa mfano wa hekalu la miungu ya Wagiriki ambalo lilikuwa limejengwa kule Athens, Ugiriki. Watu walipoonelea kulipenda hilo jengo ama walipoonekana kulipendelea hilo jengo na lilikuwa la kuvutia watu kuja kuona, likakaa, alafu wakaamua kwamba wacha sasa tujenge jengo jipya. Mjumbe wa Mungu Ellen White anapoonyeshwa hii njozi mwaka wa 1904, aliona likijengwa lile la permanent, wakitumia mtindo wa ujenzi wa casting katika kuleta umbo wanalolitaka. Na hili jengo lilianza kujengwa baada ya kifo cha Ellen White. Kumbuka Ellen White yeye amekufa mwaka wa 1915. Jengo lenyewe likaanza kujengwa mwaka wa 1920. Wakalijenga hili jengo kwa muda wa miaka 11. Wakalijenga vizuri sana mpaka likaisha mwaka wa 1931. Kumbuka mjumbe wa Mungu anasema ya kwamba hizo nguzo nyingi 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 za hilo jengo zilimvutia sana mpaka ndizo alionyeshwa zaidi, ndipo itambulishe lile jengo kwamba ndilo lililoonekana likiangukiwa na moto kutoka mbinguni. Hili jengo lina miungu na vinyago mbalimbali, miungu ya Wagiriki imechorwa pale ama imejengwa pale yani. Ndipo uone hili jengo vizuri, acha nikutembeze ndani na nje, uone huu mjengo ulivyo, uone miungu mbalimbali, miungu mingine ya kike na ya kiume, miungu mingine ikiwa uchi. Yaani ni jengo lenye upagani.
Na watu wanapenda sana kukaa pale na kulitembelea.
Kutwa nzima, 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 wewe shetani. Kutwa nzima, kutwa nzima, ibilisi. Kazi ya kupoteza wateule wa Bwana, upate wafuasi jehanamu, upate wafuasi jehanamu. Kutwa nzima, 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 kutwa nzima na usiku, wewe shetani. Kwa mdogo kwa mkubwa uko shetani. Neno lake Mwokozi linasema dhahiri, kwa jina lake Yesu utachomwa, kwa jina lake Yesu utachomwa. Shetani, Shetani, kumbuka, kumbuka, wafuasi wako pamoja na wewe wataingia jehanamu. Wachawi, walevi, wagomvi na wezi wataingia jehanamu. Siku ya kuingia mle jehanamu, ndugu yangu fikiri, moto moto ule, nani atakuponya? Nani atakuponya? Nenda kwake Yesu utapona. Shetani na wake watachomwa. Shetani, Shetani, kumbuka, kumbuka, wafuasi wako pamoja na wewe wataingia jehanamu. Wachawi, walevi, wagomvi na wezi wataingia jehanamu. Siku ya kuingia mle jehanamu, ndugu yangu fikiri, moto moto ule, nani atakuponya? Nani atakuponya? Nenda kwake Yesu utapona. Shetani na wake watachomwa.
Kumbuka hii njozi inaonekana ikiambatana na hukumu ya walio hai. Hili jambo likitimia pale Marekani, itakuwa ni onyo ambalo ni la kutoa machozi na kuambia ya kwamba hakitakuwa kisa cha kupendeza. Sitakuambia maana ya hii njozi mpaka itakapotimia, ila nimekuletea hii taarifa ujue ya kwamba mjumbe wa Mungu alikuwa ameonyeshwa hii njozi ya moto kushuka kutoka mbinguni na kuangukia hilo jengo. Ujue ya kwamba iko kwenye rekodi na tunangojea hili jambo litimie. Narudia kusema ya kwamba hii ishara ya moto kutoka mbinguni kuanguka Nashville, Marekani ikitokea ni jambo zito sana, lakini maana yake nitakupatia likishatokea. Lakini kwa sasa Zidi kutafuta uhusiano ulio hai na Mungu, utafute utakatifu wake na epukana na dhambi kabisa kwa neema ya Mungu. Neno linatuambia ya kwamba tuombe Mungu atunyeshee mvua ya Roho Mtakatifu. Liwe ombi lako na liwe ombi langu kwamba Bwana atujaze na Roho Mtakatifu sasa, atuongoze na Roho Mtakatifu, atubadilishe kabisa, atutakase kabisa, ili haya yakitokea iwe kwamba tushatenganishwa na dhambi kabisa kwa utakatifu na haki ya Yesu. Bwana akubariki sana.